Baby umelala. Yaani nawaza jinsi hapo juu mguu mmoja umeweka juu, mguu mmoja umeweka hivi.
Baby bwana.
Baby, hiyo siku mimi ninakushika. Tunabadilishana maungo. Hey. Sipati picha. Yaani unajua kwanza advertise ya kwanza nitakavyoanza. Yaani ni masaa 2 au 6 sishuki.
Kweli.
Ni hapo juu tuna hema, nikimaliza nashuka nafuta jasho na kugeuza upande wa pili.
Na ulivyokuwa kafupi fupi kama nakuona unavyosimamia miguu.
Kuna bibi wangu wa zamani huyo. Huyo kipindi kabla bado sianza na wewe tuliachana. Huyo alikuwa anaitaga Chacha Mlima Kilimanjaro. Nikipanda juu mimi ni farasi. Ni masaa sishuki.
Ila baby usije kama umetumia mkongo uje kunikomoa.
Sasa maswala alikasusu sijui na tumbaku gani hilo mimi. Yaani situmii hayo mambo.
Yaani I wish hiyo siku ifike maana na hamu na wewe.
Mwenyezi Mungu ameniumba na vitu special. Yaani sikuja kukutana na mimi man alone. Na kuambia utaelezea kwamba kweli duniani kuna wanaume Mwenyezi Mungu amewapa vitu something. Yaani vitu ambavyo ni amazing duniani hakuna. Kwa sababu yani nitakavyo kupetipeti mtoto. Yaani kwanza unajua zile dakika 15 za kujiandaa. Sasa mimi zile nakwambia nakupa dakika 30.
Mimi sina maneno mengi, nasubiri tu hiyo siku ifike. Ebu acha unafiki wako hapa. Unajipepea kitu gani? Kwa kazi gani unafanya mpaka unajipepea? Eh?
Wewe, afu unajua mimi sipendi dharau unajua.
Uone taibu? Kwa sababu gani? Kunisumbua kote kule, kunipigia simu, kujimaliza. Sijui bebi nikija, sijui masaa 6 sishuki kifuani, nitapiga magoti. Hata sekunde. Bora sasa hata hizo sekunde 5 zingefika au hizo sekunde 3 zingefika. Kumbe una hiki. Hey. Kunicha yani bora hata nisingekutana nawe. Umenichafua. Alafu huna maajabu yoyote. Na hata kukutana na wewe. Kunichafua chafua tu.
Sasa ndo nini hivyo kumsema mwenzako?
Na kusema na kwambia kweli, kama ulijua na hiki umefuata nini? Sisi wenyewe tushaanza kuhimili hii. Haya, wewe umekuja na hiki, umefuata faida gani? Kama akija nyo.
Sasa mimi baby, sasa ulitegemea mimi ningefanya nini baby wangu ingali ndo Mwenyezi Mungu hivyo alivyoniumba.
Sawa, amekuumba taarifa muhimu baby, ninakuja lakini mwenzako na hiki. Ningekuelewa, ningejua na kukalia vipi mpaka ulizike.
Oh.
Lakini mwenzangu na mimi umekuja tu umenichafua afu unajipepea kinafiki.
Sasa kweli kabisa mimi mwanaume mzima namna kweli nitoke huko kabisa eti najizalisha.
Mpumbavu mkubwa wewe.
Baby ninakuja lakini mimi na hiki. Hivi kweli ni akili hiyo?
Ungesema mimi si mpenzi wako, unaniona aibu kitu gani? Aya, ushajizalilisha. Ungeniambia na hapa, ushajizalilisha na usijipepee hapa kinafiki chako. Nitakutia bonge kofi kwanza hapo ulipo ushanichafua, umenipotezea muda wangu, umeniharibia mambo yangu kibao ambayo kutaka kwenda kufanya.
Haya basi yote kwa yote baby, lakini sasa inabidi unistiri mwenzako. Ndio ushajua kama mimi jinsi nilivyo kwamba na hiki. Unistiri sasa mwenzako kwamba siku nyingine hivyo. Kama hujaridhika fresh, lakini siku nyingine mimi nikija mambo mengine yatakuwa sawa.
Nani? Mimi tena nikutane nawe nimerogwa. Kwanza hapa nikitoka nampigia mpenzi wangu aje nyumbani aje kunilizisha. Kwa sababu umeshanionjesha utamu, kwa sina jinsi tena na kunilizisha uwezi. Ni bora tu nimpige mpenzi wangu aje tumalizane.
Kwa hiyo baada ya mimi kutoka hapa nakuja mwanaume mwingine, si ndio?
Mimi nishazoea hivi baba, nishazoea hivi. Wewe unaleteaje vidude vya ajabu ajabu?
Sawa, mimi nimekubali, haina shida. Waje tu wengine wakuridhisha, lakini tayari ndio hivyo sasa mambo na kibamia.